Itukuzwe damu ya Kristo. Karibu mpendwa msikilizaji wa Radio Mwangaza FM, nawe mtazamaji wa Mwangaza Digital, tusikilize ujumbe wa Mtakatifu Gaspari siku ya leo, ikiwa leo ni tarehe 22 ya mwezi wa 7. Katika kuitangaza ibada hii tunachangia mabadiliko mazuri yaliyotamaniwa. Katika kuitangaza ibada hii tunachangia mabadiliko mazuri yaliyotamaniwa. Ibada ya damu azizi ya Yesu Kristo si mapambo ya kiroho tu, bali ni chemchemi ya mageuzi ya ndani ya moyo wa mwanadamu. Mtakatifu Gaspari alitambua ibada hii kama silaha dhidi ya giza la dhambi na mwanga unaoweza kugeuza jamii nzima kuwa mahali pa neema. Katika kuitangaza ibada hii hatufanyi kazi ya kawaida, tunashiriki kazi ya Kristo mwenyewe ya kuokoa, kutakasa na kufufua mioyo iliyoanguka. Kwa maana hiyo, kila tangazo, kila sala, kila mafundisho na kila sadaka kwa jina la damu azizi ni hatua ya kushiriki katika kubadilisha historia ya roho, kutoka uovu kwenda utakatifu, kutoka majeraha kwenda uponyaji. Kwa kuwa ninyi mnajua kuwa mlikombolewa kwa damu ya thamani, kama mwana-kondoo asiye na hila, asiye na waa, yaani Kristo. Rejea waraka wa kwanza wa Mtume Petro kwa watu wote, sura ya kwanza aya ya 18 hadi ya 19. Dunia ya leo inahitaji mabadiliko ya kweli, si ya nje tu, bali ya ndani, mabadiliko ya moyo. Ibada ya damu azizi ni mwitikio wa mbinguni kwa kilio cha dunia, ni kielezo cha huruma ya Mungu kwa waliovunjika, ni msaada wa neema kwa walioanguka, na ni mwanga wa matumaini kwa waliokata tamaa. Kwa hiyo kuitangaza ibada hii ni kushiriki katika kazi ya Mungu ya kubadili mioyo na kuponya vizazi. Hili ndilo lilikuwa shauku ya Mtakatifu Gaspari, kwamba kila mtu ajue nguvu ya damu ya Kristo, si kwa kuisikia tu, bali kwa kuipokea na kuishi ndani yake. Na wao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Rejea Ufunuo sura ya 12 aya 11. Kwa hiyo tunapoitangaza ibada hii tunachangia mabadiliko mazuri yaliyotamaniwa na watakatifu, mapadri, Wakristo wacha Mungu na hata kwa wale ambao bado hawamjui Kristo. Tunakuwa sauti ya wokovu katika jangwa la giza. Tunakuwa washindi wa nuru isiyozimika. Mapenzi ya Mungu si tu maagizo tu, bali ni njia ya maisha inayoelekeza kwenye ukamilifu wa roho zetu. Tunaitwa kuyaishi si kwa kulazimishwa, bali kwa kupenda kabisa. Itukuzwe damu ya Kristo. Niliyokuletea tafakari hii ni mimi Frateri Fredy Elias Malele wa shirika la Misionari Damu Azizi ya Yesu.